Diana. Diana. Hi Diana. Wow, sauti yako iko chini Diana. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe, tunakupigia kutoka Milele FM. Tumepata namba yako kutoka kwa The Random True Caller.
Eti?
Naitwa Mzee Jalas mwenyewe,
Aha,
Mi naitwa Alex Mwakideu.
tunakupigia kutoka Milele FM.
aha.
Una
Umewahi kusikia Milele FM?
Mara moja tu.
mara moja moja eh?
Umesikia promotion yetu mpya inaitwa The Random True Caller?
Eh.
Umewahi kusikia eh?
Wow.
Huh?
Inatuonyesha kuwa uko Adventist, Kendu Bay Adventist College. Ni kweli?
Yeah.
Wow, very nice. Unapata vocha nzuri sana ya kwenda pale Homa Bay Tourist Hotel
Aha,
for lunch or dinner. Wewe ndio utaamua ni utaenda lunch ama dinner
aha.
with your boyfriend or your friend or whoever you want to go with just to enjoy the dinner. Sawa?
Sawa,
Tutakuwa tunakutumia hiyo vocha kwa line yako ya M-Pesa. Poa?
sawa.
Inakuja na t-shirt mbili ambazo ni za Milele FM. Sasa size yako utatuambia kama tukuwekee large ama extra large.
Ama large ama extra large?
Like.
Large.
Yako ni large na ya mwenzio boyfriend?
Extra.
Oh,
Ya boyfriend.
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
uko pande gani?
Niko Kericho kwa sasa.
Oh, habari ya Kericho.
Mzuri sana
Mvua mvua, chai pale nini?
kabisa kabisa, mvua tu, lakini sahii imepungua.
Okay.
Mm.
Hebu nipatie shida yako daktari Mzee Jalas nipate kusikia.
Shida yangu daktari, nimekuwa kwa mahusiano, yani relationship for 2 years now.
For 2 years you've been in a relationship.
Ya, mahusiano mazuri sana, mrembo nilikuwa nampenda hadi sahii nampenda, lakini katika hii mahusiano daktari, kumekuwa na panda shuka hapa na pale, tunakosa maisha ya mapenzi, naelewa.
Ndo maisha. Ndio.
Lakini juzi tu nimekuwa katika college, yani mapenzi nilikuwa college, lakini kwa sahii nimemaliza.
Ehe.
Oh.
Lakini sasa venye huyu mrembo nilimwacha college nikakuja nyumbani.
Okay, so wewe umemaliza college, mlikuwa college pamoja.
Tulikuwa college pamoja.
Sasa umemaliza college, ye amebaki college pale.
Yeye amebaki college pale.
Okay.
Sasa juzi juzi tumeenda hadi nyumbani, wazazi wamemwangalia penda, lakini venye alirudi kulikuwa na panda shuka hapa na pale, kwa vile nilikuwa ana complain anasema simtext, lakini namtext sometimes ananicall namcall, lakini juzi juzi tu nimtext ana reply vibaya, ananiongelesha vibaya, nikasema ah, labda amepata mtu mwingine ama nini.
Okay, yani unamshuku ile tangu muende kwa mama pale
Mm.
akarudi sasa tena hampigiani simu na mtekstiani jinsi mlikuwa mna text na kujibiana kitambo.
Eh, hivyo hivyo kabisa.
Unaposema anakutext vibaya vibaya na kujibu vibaya vibaya, unamaanisha nini?
Namaanisha kitambo venye unaweza mpigia simu akose kushika, alafu akirudisha ule anakwambia babe ni call, unaona?
Okay.
Lakini juzi juzi ukimcall asiposhika akirudisha anasema ni call tu peke yake, aongezi ile jina ya mahaba ile ya mapenzi, anasema ni call.
Oh my God.
Nashuku sasa
Kitambo alikuwa anakuambia babe Nicole.
ni call, yani tu
Saisi anakuambia tu Nicole.
ni call,
Yaani ametoa ile babe.
ametoa ile babe,
Na sasa kutoa hiyo babe ndio inakuua kabisa. Oh my God.
inanimaliza kabisa daktari.
Oh my God. Oh my God.
Mara nyingi unakuta kwamba sio kwamba ameitoa,
Mm.
bado anaitumia, labda haitumii kwako tena, lakini kuitumia nashuku bado anaitumia, maanake kama alikuwa anasema babe Nicole, si kitu tu ambacho anaweza kukitoa ghafla, ni kitu bado anatumia, lakini huenda sasa hatumii kwako wewe tena.
Anaitumia kwa mtu mwingine.
Labda
Sidhani kabisa kwamba ameiwacha.
Kitu ambao naweza kukuambia, Pale ndani ya college ulikuwa na yeye kwa sababu ulikuwa pale ndani ya college.
Mm.
Ukitoka baridi ya Kibabii University pale na hiyo baridi ya college nini nini, Labda imefanya kuna mtu mwingine anachemusa hiyo kitanda. Unanipata?
Bado yuko college yeye?
Imagine walikuwa pamoja, huyu akamaliza, yeye akatoka akamwacha bibi pale.
Sasa unajua kama ulikuwa naye pamoja pale na tayari alikuwa ashapata ile raha ya college, ya kuwa na mtu pale college karibu naye na wewe hauko tena.
Ya college kukua mtu ambaye jioni wakienda sijui wapi anamshika mkono, unasikia?
Ulikuwa unataka daktari akusaidie namna gani?
Nilikuwa nataka daktari anisaidie, ampigie simu,
Nimpigie simu.
amwambie kama tunaweza jua kama amepata mwingine ama bado ana.
No problem. Hiyo ni kazi ninaweza kabisa.
Ni sawa. Wacha tumpigie. Anaitwa nani?
Wacha tu, anaitwa nani?
Anaitwa Diana.
Diana. College ni gani?
Kibabii University.
Kendu Bay Adventist.
Oh, Kendu Day.
Kendu Bay Adventist pale.
Kendu Bay Adventist. Bas, shikilia simu yako tumtafute. Diana D.
Diana. Wacha tumtafute pale.
Kiwa Kendu Bay.
Tumdropie maua?
Maua.
Maua ama nini mzuri? Diana. Diana. Hi Diana. Wow, sauti yako iko chini Diana. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe, tunakupigia kutoka Milele FM. Tumepata namba yako kutoka kwa The Random True Caller. Naitwa Mzee Jalas mwenyewe.
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Tunakupigia kutoka Milele FM.
Umewahi kusikia Milele FM?
Mara moja moja, eh?
Umesikia promotion yetu mpya inaitwa The Random True Caller? Umewahi kusikia eh?
Wow. Inatuonyesha kuwa uko Adventist, Kendu Bay Adventist College. Ni kweli?
Yeah.
Wow, very nice. Unapata voucher nzuri sana ya kwenda pale Homa Bay Tourist Hotel
Aha.
for lunch or dinner. Wewe ndio utaamua ni utaenda lunch ama dinner
Aha.
with your boyfriend or your friend or whoever you want to go with just to enjoy the dinner. Sawa?
Sawa.
Tutakuwa tunakutumia hiyo voucher kwa line yako ya M-Pesa. Poa?
Sawa.
Inakuja na t-shirt mbili ambazo ni za Milele FM. Sasa size yako utatuambia kama tukuwekee large ama extra large.
Ama large ama extra large?
Light.
Large.
Yako ni large na ya mwenzio boyfriend?
Extra.
Oh, ni big, eh?
Ya boyfriend ni extra large. Yeah.
It's a big boy, eh?
That's a big boy.
Oh, very nice. Hebu nikule.
So kuna color white na color yellow, eh?
White.
Wewe unataka white.
Yeah.
Yeah.
Boyfriend naye?
Huh?
Yake ikue white pia. All right.
Okay, sawa, sawa.
All right.
Andika jina zake. Wewe ndio tuko na jina yako, unaitwa Diana?
Nyanchama.
Diana Nanchama.
Chama.
Boyfriend anaitwa nani?
Diana.
Diana Nanchama. Boyfriend anaitwa nani?
Dennis Nyakundi.
Dennis Nyakundi.
Yeah.
Very good, very good, very good.
All right.
Very,
Hii voucher ina expire Diana in the next 1 month, eh?
Yeah.
Eh.
very good.
Inakuja katika straight paka Methodist University. Inaitwa Kendu Bay University, sio?
Kendu Bay University. Uko na nani kwa line lakini?
Kwa line. Hello?
Yeah.
Hello.
Hebu ongea na huyu kwa line kwanza.
Diana.
Yeah.
Mambo di.
Huh?
Mambo.
Poa.
Kumbe uko na boyfriend mwingine huko umeniambia ni Jared. Jared, huko umeniambia uko na mwenye anaitwa Dennis.
Ni nani kwanza anaongea?
Ni Jared, na Jared, ni Jared Kibe.
Oh, Jared.
Hello.
Sitaki kuongea kwa sauti.
Jared.
Hello?
Jared.
Yes.
Wewe ni Jared ama Dennis Nyanchama?
Nyakundi.
Dennis Nyakundi.
Naitwa Jared.
Nani Diana? Iende kwa Dennis Nyakundi ama Jared? Dennis. Very good.
All right.
Very good. Toa Diana kwa simu.
All right.
Toa Diana kwa simu.
All right.
Thank you so much Diana.
All right.
Voucher inakuja.
We nani? We nani?
Diana.
Yes.
Thank you so much, my dear, eh?
Yeah.
Asante sana.
Shukran sana Diana.
Uko na
Unajua hali ilivyo ni hali ilivyo, eh?
Hali ilivyo ni
Mara nyingi hali ilivyo ni hali ilivyo, eh? Nataka ieleweke kwamba hali ilivyo huwa ni hali ilivyo. Sasa ukija katika hali ilivyo unakuja kupata hali ilivyo.
Ilivyo.
Sasa hivi ndivyo hali ilivyo.
Huyu anagoja tio ati yeye ndio boyfriend, ati wametoa babe. Ati unajua siku hizi aniiti babe. Siku hizi babe ni nani? Dennis, not Jared.
Nyakundi. Yes. Tena ukaconfirm Diana, unaenda na Jared ama na Dennis?
Ukaconfirm.
Akasema Dennis.
Dennis. So hakutaki, hakutaki. Hiyo ndio hali ilivyo.
Hali ilivyo. Anatuma ujumbe hapa, anasema kwamba jamani, hali ilivyo daktari, nazeeka nikiwa kwetu nyumbani just because I'm the last born.
Kwa nini jamani?
I am losing my mind. Please help me daktari. Please help me. Sijui kwa nini nateseka kwa sababu yeye ni last born akiwa kwao nyumbani.
Last born unafaa kufurahia.
Si ndio? Kwanza akiwa kwao nyumbani, bado uko kwenu nyumbani na wewe ni last born, inatakana wewe unafurahi sana. Mbona uteseke jamani? Wewe ndio yule wa kutendekezwa kabisa. Kitinda mimba. Kitinda mimba kama mimi vile. Mimi unajua ni kitinda mimba katika familia ya watoto 18. Babangu alijaliwa watoto 18. Wale wa kwanza walikuwa 11, sisi tukawa 7.
18.
18 my friend. Sasa mimi nilikuwa nataka nimpite babangu, nipate angalau 19 kupanda. Hadi sasa niko pale kwa wawili.
Uko na shule yako?
Eh?
Uko na shule yako rasmi pale?
Ah, sina shule mahali. Sina shule yote mahali. Kwa nini? Kwani babangu alikuwa na shule?
Utawalipia tu school fees tu.
Babangu hakuwa na shule. Si tulisoma tu 18.
Hello.
Sasa?
Bye.
Halo, mambo?
Poa.
Naitwa Alex Mwakideu.
Oh, sijui nitabana jina.
Ah, sema tu.
Vyovyote ukitaka kubana pia ni sawa.
Jane, vipi? Habari ya asubuhi Jane.
Ni mzuri.
Jane, uko wapi?
Ah, niko Western.
Ah, Western. Mam, huu ni Daktari Jalas mwenyewe.
Mm. Oh, asante doc.
Nipatie shida yako nipokee, nione kama niko na suluhisho.
Daktari, mimi niko na shida kwetu, mimi ni last born.
Wewe ni last born.
I'm in my 30s.
You are 30s and you are the last born.
Yes.
Very good. That's not a problem. Kuna hata last born wa 50.
Mimi ni last born, niko 38.
Sasa shida ni mimi kwetu siruhusiwi kutoka.
Hauruhusiwi kutoka aje?
After my high school, nikijaribu kusema hata nitafute kazi nitoke ama nifanye hata biashara, my elder ones wananiambia siwezi toka niache mama peke yake,
Ah, mama yuko pale nyumbani.
na shida. Eh, niko na mama.
Okay.
Wako wangapi? Mko wangapi kwenu?
Tuko saba.
7. Ah, kama sisi tu tulizaliwa kwa mama mmoja 7.
So wengine wametoka.
Yeah, wengine my sisters wameoleka, my brothers wako nje, kuna wale wanafanya job na wako home.
Okay. So nyumbani mmebakia wangapi?
Nimebaki peke yangu nikiwa the last born.
Sasa umeambiwa huwezi kutoka kwa sababu utamwacha mama peke yake.
Eh, nikisema nitoke na naambiwa sasa mama atabaki na nani? Nawambia basi nisaidie, hata kama ni business basi nifanye nijue vile najisaidia, kwa sababu hata hiyo matumizi hawajui vile napata, lakini kutoka hawawezi kubali.
So bado hata kuolewa pia wamekataa usiolewe.
Sasa hata utaolewa aje? Kwa sababu hata mtu kuna some men wamekuja hapa nyumbani wakiwa na interest, lakini sasa nawekewa masharti, like my mama anaweka masharti yenye mtu hawezi fuata.
Kama gani hiyo sasa?
Kama akubali kutujoin kwa church yetu ndio ikubalike.
Yaani mama yake anasema ili uolewe mtu lazima aingie kwa kanisa yenyu.
Legio Maria.
Legio Maria ama dini ya Msambwa.
Sitaitaja kwa sababu niko na maybe mbele yako wananisikia.
Eh, wanakusikia saa hizi Jane. So
Mimi hata
shida ni unataka kitu ya kufanya, unataka kutoka pale nyumbani, lakini we ni last born, wamekwambia lazima ukae na mama.
Eh,
Mwanaume akikuja kukuoa pia kuna masharti ngumu ngumu, kama lazima aingie katika kanisa yenyu.
Eh, hiyo ndio mbinu wanatumia kuniweka hapa. Mimi hata kwa shule yetu tu ukiniona nimetoka niko na mama, hata kama ni mazishi mahali nikitoka tuko na yeye, hata kama ni nini mahali popote nikitoka niko na yeye.
Yaani wewe ndio umekuwa sasa handbag ya mama.
Handbag. Mimi kwetu tulizaliwa saba, eh? Firstborn wetu alipotoka nyumbani, wa pili alikuwa mimi. Wale wa katikati wote nikawacha nyumbani. Na mimi ndo last born, eh? Firstborn alipotoka hivi, last born pia akatoka. Na sijarudi nyumbani mpaka leo.
Sasa na upande yangu waliniambia hauwezi jenga kabla ndugu yako mkubwa hajajenga, eh? Nilijenga na ngoja kukufa. Unasikia?
Eh, eh,
Nilijenga, sasa mi ni kukufa tu na ngoja. Wakakuja wakaniambia pia ati mama akikuja huku Nairobi hafai kulala kwangu. Kwangu nyumbani kuna room ya madhe na nalala hapo.
Kabisa.
Waliniambia utakufa. Sasa nikamwambia mamangu alale nje kwa sababu akilala, wacha basi, wacha lale niku bado na ngoja tu.
Oh, nikufe.
So we nani, eh?
Yeah.
Ukiendelea kukaa kwa mama yako hapo ati oh, wewe ni last born, eh? Usimsahau kumsaidia mama, umesikia? Lakini maisha yako lazima iendelee. Hawatakuoa au ndugu zako hawatakuoa, madada zako hawatakutafutia bwana, mama yako hatakutafutia bwana. Ni wewe itabidi ujikaze, ujitoe pale nyumbani kwa hiyo mtego ambao umewekewa. Lakini hata ukitoka, Hakikisha kuwa umsahau mama na mambo yake inaendelea sawa. Otherwise umeingiza 30. Naona ukiendelea na hii ujinga ya kimila hii
Utakwama sana.
utaingiza 40.
It's already ni kama ishakuwa sasa at my age.
Jitoe kwa hiyo ujinga, jitoe kwa hiyo ujinga kabisa.
Ati unless?
Unless nitafute kitu kingine ya kufanya, lakini for marriage I'm past the age.
No, who told you past the age?
What do you mean you are past the age? Kwani mtu anaolewa miaka ngapi ndio iliandikwa ati hauwezi olewa?
Who told you? Hakuna past the age yote. Bado uko age ya kuolewa kabisa.
Uko na mtoto?
Eh.
Uko na mtoto tayari?
Mm.
Huyo huyo baba mtoto si akuoe?
Masharti, yeye nishaoa.
Masharti gani jamani?
Masharti usijiwe, unajua iko kwa akili tayari imeingia kwa akili yako kuwa mambo yako imeisha hapa duniani.
Wachana wewe
Mpaka you are just 30 and you are saying you cannot be married. Ati I'm past kwani uko na wanawake wana
nenda kaishi na baba mtoto bwana. Hakuna masharti yote. Kuna mtu amekufungia kamba.
kwani kuna expiry date?
I'm 35.
35.
Ah, 35, you are still young.
Bado uko sawa.
Ukiendelea na hii kasumba yenye iko kwa akili yako tu 35 utaingiza 40 hapo kwenyu. Toka, toka, jitafutie kitu ya kufanya, ng'ara, come forward, changamuka, toka pale.
Changamka.
Sawa, asante.
It's never too late, my dear.
It's never too late. Umesikia imeshamuingia kwa akili kabisa.
Tena iko sana, imegandama kabisa akilini kabisa.
I'm done, I'm past being married. Really?
Eh, what do you mean 35 is past being married? Who told you 35 is being past married?
You're just at the right time.
Utaolewa hata 40.
Ripe and heavy.
Kabisa.
This is Milele FM, the home of African hits. Hawaamini wanachokiona mpaka wafilisike.